Hi family, welcome to our live stream. My name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. You can bear with me. My network was a bit unstable, but imekuwa sawa. So I'm back here. I'm doing a follow-up on the case of Siproncia Biyaki Musa. So I want to tell you, if you're watching me, let me know where you're watching me from. I'm going to do a shout out for the first few people kama kawaida. You can share this video. This lady anafanya kazi Saudi Arabia, anatapika damu na boss hataki kumpeleka hospitali. The Kenyan agent ambaye anaitwa Felix, agency yao inaitwa Happy World Recruitment Agency ya Kenya, na ya Saudi Arabia inaitwa Nayazik. Nimeshare namba zao. So these people, they side with the boss every time. Huyu msichana amelia sana. Huyu agent wa Kenya ameside na boss, agent wa Saudi Arabia wameside na boss because ni relative wao. So huyu msichana amekuwa akitapika damu kwa muda sasa, akionyesha hata huyo boss. Ndio maana mliona niliweka hiyo video yenye anatapika damu. Nataka watu waniambie kama hiyo ni damu. Kama wewe sio mwoga, unaangalia uone kama ni damu ama ni tomato sauce. Vile huyo madam anasema, huyo msichana kifua yake imeoza. And that is a fact. So huyu Felix nimempigia simu achukui kabisa, ameblock familia na ofisi ya Saudi Arabia. Ule mama, ule msichana hana amani kwa sababu huyu mama bosi wake ni relative wa ofisi, hataki kumpeleka hospitali, na si ati amekataa kazi. The moment you see me ninakuja hapa kwa mtandao kusema kitu, hiyo ni kitu serious, si fake ama kitu yoyote, ni kitu serious, ni mtu anahitaji msaada, ile genuine case. Kimengi Chirona anasema keep up the good work mom, watching live from Parklands Nairobi. Surely hawa agent wa Kenya shida yao huwa ni gani jamani? Mpaka mimi nimeshangaa. Lenjo watching from Prida, keep up the good work. Thank you. Kenneth Kipkemboi from Eldoret. So this lady, bosi wake wa kwanza aliaga. So alikuwa anafaa kumaliza contract March 2023. Right now tuko June 2023. So huyu bosi vile alimchukua after bosi wake wa kwanza kuaga, alimwanzisha contract afresh. Ndio mimi naonanga tu mtu akikufa, bosi wako akiaga unafaa urudi nyumbani maybe tena uende kuanza contract vizuri kwingine, kwa sababu hiyo inaeleweka. Lakini unaona sasa huyu msichana vile bosi wake aliaga akapelekwa kwa nyumba nyingine. Hii nyumba nyingine sasa huyu mama hamuoni kama binadamu wa kawaida. Hata akigonjeka anasema anajifanya. Mtu akikubali maneno yake iwekwe kwa mtandao, jua huyo mtu anatakanga msaada, sio kitu ya kudanganya. So mi lazima ukiniambia uko na shida, lazima unitumie evidence. Evidence ndio inafanya kazi kama unataka mimi nijaribu kuingilia kesi yako. So huyo msichana nilikuwa namwambia hata unatapika damu, nikamwambia do you have any evidence? Ndio akaweza kunitumia hapo mahali alikuwa ametapika hapo kwa singa. Akaniambia Lucky mom, siwezi kudanganya na mimi afya yangu ni mbaya. Afya yake imedhoofika kila siku. Na huyu mama bado, unajua ukigonjeka Saudi Arabia lazima ufanye kazi. So huyu msichana as much as hii kifua yake iko na shida, bado anafanya kazi na hajaipewa hata tembe. Ati tembe hivi akunywa apone. Sasa huyu madam anaongeanga na ofisi. Mimi mwenyewe I tried to talk with this madam. Na kwanza wakati aligundua ati huyu msichana amenipea namba yake. Before nikuje kuweka hata namba ya madam hapa kwa mtandao, lazima niwe nimeongea na yeye kwanza, nisikie anaelekea wapi. Aliniambia, oh, I have taken the girl to the hospital, the girl is lying. No, nikasema, mpaka nikarudi kwa msichana nikamuuliza, are you lying? Umepeleka hospitali na unadanganya? Akaniambia huyu madam anakuanga hivyo, hivyo ndio anaambianga watu wa ofisi wananiona mimi ni mbaya. But in the real sense huyu msichana hajainunuliwa hata tembe. Watu wengine tu ni Mungu anawapigania, wanakuwa lesson kwa watu wengine. She has been suffering. Huyu msichana has been suffering since last year September, and right now tuko June. Hajaipata msaada. Agent wake ambaye anaitwa ni Felix wa Happy World Agency kwa hapo Nairobi. Yeye ashughuliki na yeye sasa, aliwachana na yeye. So Felix anashirikiana na huyu boss. Huyu boss, oh, Agnes Mbata anasema Happy World is my agency. Agnes, can you talk to your boss ambaye ni Felix? You share with him this clip.
Muonyeshe huyo msichana vile ametapika hiyo damu hapo. Watu wengine wanaweza shangaa hiyo clip iko wapi, nimeiweka. Wacha niweke hii link. Sometimes ndio nikiongeanga hapa watu wasiseme like mama unadanganya. I don't want to lie because this is somebody's health tunaongelelea. Huyu ni mtu ako na shida na anahitaji msaada. Agnes Mpata, have you talked to Felix? Nataka uongee na Felix usikie vile anasema, maybe wewe anaweza kuchukua namba yako. I want to pin these numbers kwa comment section. Zikuwe za kwanza. You need to call the boss. Kama uko Saudi Arabia, tafuta huyo boss. Maboss hao watu watakangi namba zao zipeanwe. Huyo mama kwanza alijamu na Cipro nje kwa nini amenipatia? Uliona Monica Njeri was rescued. Monica Njeri. Umechanganya. Monica Njeri. Utani Monica Njeri ndio nani? Sijaona. Binti Lucas anasema mimi naonelea government iingilie kati, tunaumia at the same time tunajitetea na Mtua is just there doing government as him. I know Felix but my agent is Maureen. Can you talk to Maureen aongee na Felix? Felix achukuangi simu zangu. I have tried many times hajachukua. Karibu this is the second week. Hii kesi nilikuwa nimeichukua the last 2 weeks. Nimejaribu kuongea na huyu boss vizuri na si upeleke tu msichana hospitali, anasema amempeleka, lakini anaenda anamgombeza kwa nini? Ule aitu Monica. Ule aitu Monica ndio maana na hakuwa anaitwa Maureen Njeri, anaitwa Maureen Wairimu Kamau. Kate, kama ni yeye unasema, kwa sababu walinitumia the first video yenye alikuwa anasema ako kwa ofisi. Ule alikuwa anaitwa Maureen Wairimu Kamau. Ni vile watu walisema ati ni Maureen Njeri, lakini anaitwa majina yake kamili anaitwa Maureen Wairimu Kamau. Yeye ako kwa ofisi. Ruth Njeri anasema acha nikoroge hiyo Felix. I think huyu dem ameinhale Clorox mingi. Hii Clorox ndio ililetea nani shida, Veronica? Ndio ilimletea shida. So mimi kitu inanishangaza hapa ni moja. Tunaambianga watu ukiwa na shida ambia agent, follow the right channel. That is what we tell people. Usijaribu kukemboi. Tunaambia mtu usitoroke kwa kazi juu uko na shida, talk to your agent. Yule agent ambao unafikiria ndiye atakusaidia ana side na boss. Me, I don't side with bosses nor agents because mimi I've been a maid and I know what it yani how it happens. Okay, wacha nitafute namba ya Regina mkubwa wa hiyo agency. Tafuta Agnes, utatusaidia. Mimi siwezi side na agent. Yes, anaitwa Maureen. Maureen ako safe and sound, alijiongelelea. I think niliweka clip yake jana usiku ya mwisho. Na tunashukuru watu they shared na walijaribu kutisha huyo boss akamrudisha kwa ofisi. So mimi kitu nataka kusema hivi. Huyu ZP tulisoma na yeye but nikija mbele amegonjeka kwa muda mrefu sana. Sheri ndiye anasema. Alikuja na huyu ZP, walienda na yeye Saudi Arabia. Amegonjeka muda mrefu. Imagine tukikuja kuweka kitu hapa kwa mtandao ni kitu serious. Tunataka huyu Happy World Agency Felix ajaribu aone huyu msichana amepelekwa hospitali. Kama hawatampeleka hospitali wamrudishe nyumbani kwa sababu tayari hata amemaliza contract. Unajua hakuna kitu kibaya mtu wetu ananyanyaswa na amemaliza contract. Unajua amemaliza contract March. Juu hata kama bosi wake alikufa, ilikuwa imeandikwa anafaa amalize contract 2 years in Saudi Arabia. She has been in more than 2 years in Saudi Arabia and she's suffering and somebody hataki kumpeleka hospitali. Agency ambayo ilimpeleka, they don't want to bring her back. Juu yeye amemaliza contract, hizi ni bonus. Mwarabu usipomaliza kazi contract yako anakukazia, anakuambia lipa, I want you to pay this amount, such and such amount of money. But huyu msichana ambaye anaitwa ZP amemaliza contract. Ni mtu amemaliza contract, amefungiwa tu na huyo mwanamke kwa hiyo nyumba yake. Yaani nasikianga tu vibaya. Mimi nasikianga tu inaniuma sana kwa sababu huyu ni mtu hana deni lao. Hana deni la Happy World Agency. Happy World Agency, huyu msichana alimaliza contract yake March. Kwa sababu watu wanapenda pesa, wakamuongezea changuvu. Changuvu wakamuongezea juu bosi wake alikuwa amekufa. Sasa akaongezewa miezi extra. Akaanza contract afresh. Alikuwa amefanya kwa bosi yake 8 months. Sasa akapelekwa sasa kwa nyumba ingine. Hiyo nyumba ingine alikuwa amalize contract. Mimi naambianga watu ukichange nyumba contract yako inasoma unafaa kukaa 2 years in that country. This lady has just stayed more than 2 years. Alikuwa akuje March Kenya.
Huyu boss ambaye alimnunua saizi amekuwa mnyama. Hataki kumsaidia. Mtu anatapika damu anamwambia mbona unatapika tomato sauce? Does that make sense? Mtu anamwambia mbona anatapika tomato sauce na ni mtu amemaliza contract na hajainunulia hata tembe. Wacha vile tunasema ati ukigonjeka Gulf unapewa Panadol. Huyu hata hajapewa dawa yoyote. Felix akitafutwa ana block familia, hachukui simu. Me, I want to request people wanipigie if you are in Kenya you call this man anaitwa Felix. Wacha ni share hizi namba zao kwa comment section. I'm going to pin it. Nimeweka hapo kwa title lakini wacha niweke hapa hivi so that Felix ambiwe huyo msichana alimaliza contract March, anafaa rudishwe Kenya, akuja atibiwe. Kushinda afurahishe huyo Mwarabu kwa nyumba yake, na mwishowe anaendelea kutapika damu na hataki kujua kama ni binadamu ama ni mnyama. Hataki kujua, bora anaona tu hii ni punda yangu itanifanyia kazi. Akijaribu kusema ati anasikia vibaya, anapigia simu ofisi wanamgombeza. Akipeana namba yake anamwambia why are you giving out my number to people to talk to me? Saizi nimepeana namba yake to the whole world. We have to call this lady tumwambie aachilie huyo msichana, amrudishe nyumbani, aende hospitali ama ampeleke hospitali kwa sababu amemaliza contract. She's there illegally. Hata mtu mwenye anapigia huyo mwanamke simu mwambie that lady you are holding in your house, she's there illegally because she finished her contract on March 2020, 2023. Na saizi anamweka kwa nyumba yake ya nini? Let me share this. Kuna mwanadada amesema too much Clorox without consuming milk is dangerous. Generally all detergents. Wale wenye wanatumia chemicals, hakikisha unatumia maziwa. Nunua maziwa hata na pesa yako. Huwezi enda hasara because hiyo ni afya yako pia. Let me share these numbers. I want people to call Felix Happy World Agency. If you are a member of World Agency, World Happy World Recruitment Agency, na agent wako ni Felix ama agent wako ni huyo mkubwa mwenye mmesema, they need to reach out this lady arudi nyumbani. Anafanya kazi extra na health yake iko at risk. Alishamaliza contract but she is being forced to continue working, which is unfair. Huyu ni mama ya, na tena kitu fani, huyu msichana hana wifi. Mama yake she has to spend karibu over 1,000 kila siku akitaka kujua kwa aje, kwa sababu anatumiwa credit kutoka Kenya, na huyu mama ako na wifi amemdisconnect na ni mgonjwa, ampeleke hospitali, hataki aongee na watu wake, so watu wake imekuwa costly kwa familia. Huyu anasema shida ni nini dada? Huyu msichana alimaliza contract March. Sasa bosi mwenye alimnunua wa pili, juu bosi wake wa kwanza aliaga, akampeleka kwake, amekaa since September, alikuwa anaugua, anasikia kifua iko na shida. Akitema anatema damu, akitapika anatapika damu. So akitapika damu, huyu boss anasema hiyo ni tomato sauce. Unasikia, yani hakuna kitu kibaya kama saa zile uko mgonjwa hiyo real, unasikia yenyewe ninaumia, alafu mtu anasema hii ni tomato sauce na wewe umemaliza contract, uko kwa hiyo nyumba umelazimishwa kukaa. Ndio tunataka kujua hao watu wenye wanapelekanga watu au ma agents. Mtu anafaa kuenda miaka mingapi? Juu tayari huyu msichana vile tunaongea amemaliza contract, but analazimishwa kukaa kwa sababu alibadilishwa nyumba. Na hiyo haijalishi, agency ndio wanajua mtu wetu, client wetu ana stay here for 2 years. Kama it's beyond ni tena wataanza fresh kumuuza. So saizi huyu mwanadada ni mgonjwa na huyu bosi wake amekuwa mbaya. Mimi nilijaribu kumuongelesha nikaona kuna madharau, anadanganya amempeleka hospitali, lakini huyo msichana anasema hajai meza hata Panadol. Na hata ukimuona hapo kwa hiyo clip utaona ni kama ako na shida. So I want to share these numbers. Wacha nizipini hapa kwa comment section. If you can manage to call Felix, Felix ako Kenya, mwambie ashughulikie huyo msichana arudi nyumbani atibiwe, kwa sababu hata amemaliza contract. There is no way tutakuwa tunakaa watu wetu wanaumia because of agents wenye wanakaa irresponsible. Nataka kuandika namba ya Felix hapa 0759 ya Kenya.
100 157. Aya, madamu wake huyo, madamu mwenye anamtishia sana ndio huyo wa Saudi Arabia. Mimi siendi kuogopa hao watu kwa sababu mi najua vile maids huumia. Maids huumia vibaya sana na watu wanakataa kuwasaidia. She has to release that lady aende hospitali ama ampeleke hata hospitali ndiye apate nguvu ya kumfanyia hiyo kazi yenye amemuongezea masiku. Huyo msichana anafaa kurudi nyumbani. Hakuna vile watu watakuwa wananyanyaswa kila siku kila siku kwa sababu unataka kufurahisha Mwarabu mwenye hataki kujua hali yako iko aje. Watu wakiambiwa, agents wakililiwa, they don't want to care. Inauma sana. So ofisi yake ya Saudi Arabia ndio hiyo, nimeandika namba ya huyo madamu wake na nataka kuweka namba ya ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Nayazik. Najua watu wako hapa wa hizo agencies. Ambia hizo ofisi zenyu zisaidie huyu msichana. There is no way unaweza kusikiza boss utaki kuside na mfanyikazi mwenye analia, mtu mwenye analia na si ati amekataa kazi, hata amekataa tu kupelekwa hospitali, wamekataa kumpeleka hospitali. Watu wanahangaika sana, watu wanahangaika sana, na lazima watu wajue what people go through sometimes. Kuna bosses wengine wazuri na kuna wengine wabaya, lakini wale wabaya itabidi tumewamulika. Juu saa hizi tumechoka, hatutakuwa tunaona watu wetu wakihangaishwa na tunyamaze. Kama tuko na voice tutaongea. Our country is a free country, unaongea kama ni kusaidia wenzako unawasaidia. Inauma sana, inauma sana. Yes, nimepini hizi namba. Majina ya msichana, msichana anaitwa Sipronsia Biakimusa. Zelda anasema, "Hi Debra, please somebody needs help from Saudi but I don't know how I can get hold of you to share. You have to get me on my WhatsApp number or you unitumie kwa inbox because I'll just check it out after nimemaliza show." So kama saizi ni urgent anataka, siwezi achanisha hii show hapo hivyo, tuende kumsaidia kabla, because this is the same thing we are doing. Tunataka kusaidia mtu mwenye ako na shida. Jackton, msichana anaitwa Sipronsia Biaki Musa. Hayo ndio majina yake kamili. So nataka watu, kama kuna mtu amepiga simu kwa agency, hii kitu tunajaribu, si ati tuko sure tunaweza saidia, but pia Mungu anatenda. Kuna wale watu tuko na ma prayer warriors hapa hivi, watu huomba hapa, tuko na prayer warriors. Kuna wale watu wa kupiga, kuna watu wanaguzwa, kuna watu wa kushare. I want people to share. I can see 191 people watching. Have you shared? Share. Kama umeshare sema done. Kama umeshare sema done. Tunataka tuokoe huyu msichana. Haina haja. Mi nataka kuambia watu hivi, umake mistake utoke kwa Mwarabu kabla hujamaliza contract. Zile vikwazo unaletewangwa. Hata hao watu wenye wako na shida tumewaona. Kama kesi ya Veronica hakuwa amemaliza 2 years, lakini nani boss ndiye alikuwa amemmixia makemiko. Alikuwa anataka arudi kwa nyumba yake amfanyie kazi akiwa mgonjwa hivyo, ama ampe 14,000 Saudi riyals. Saizi this is our sister, amemaliza contract, amefosiwa kuongeza masiku kwa sababu bosi wake wa kwanza aliaga, so she has stayed more than 2 years in Saudi Arabia akitumika kama working machine, ha? Sijui kama ni working machine ama ni walking machine, naweza sema yani ni kama yeye achoki. Hizi chemicals zenye watu hutumia zinawaumiza. Nimeona mtu anasema ni kama ameinhale a lot of Clorox. Clorox ndio watu wanatumia kufanya. Keruba anasema, "Debra, kazi nzuri mama, leta namba ukunywe juice." Oh, thank you Kerubo. Namba yangu inakuanga, wacha niweke namba yangu hapa. Namba yangu inakuanga 0727 0727 846 930, 0727 846 930. Itakuletea Debra Kemunto Nyanchoka. Thank you. Lucky mom, God bless you for good works. Let's pray and share this out. Yeah, that is what I can tell people. If you can share this out, itafikia destiny helper. Sio wewe unasaidia. Unaweza kuwa wewe hauna msaada wowote.
Kama Lucky Mum, mimi Lucky Mum sinanga msaada wowote. The only thing I thank God, amenipatia platform. Mungu amenipatia platform na watu wanaitwa The Lucky Mum Family. Nikienda pale TikTok, I have The Lucky Mum Family. So kama hujanifuata TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, nifuate pale. Niko na family kubwa pale TikTok ya watu wanashare ile kitu yenye tunatafuta msaada nayo. Nikikuja kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, niko na watu wa nguvu, watu wenye wanasema we have to rescue our girls. We have to stand with our girls. Lazima to make this world a better place for everyone to live in. Niko na watu wa nguvu kama hao. Ukienda pale YouTube niko na watu. YouTube channel yangu ni The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Yani nasikianga tu wale watu ambao unifollow ni wale watu wenye wako na the same objective kama yangu. We want to help somebody somewhere. Let's try and put a smile on somebody's face. Unaona? Yani at least hata kama ni maid, atasema tu accept situation yake, aseme mimi ni maid but I have a conducive environment. Sio maid unateswa mpaka unashangaa kwani kunaendaje. Betty Shunza anasema good job, if you can get support ufungue rescue center itakuwa sawa. Then kama inawezekana utafute CS Mutua, alituhakikishia usalama Gulf. Good job. Thank you. Tutamtafuta Mutua, ndio niliambia watu sisi ndio, yani mkishapeana information maybe mtu anaweza kuwa ajui kama bi yake yako kwa nyumba anatapika damu na bosi anasema ni tomato sauce, but if somebody ana decide kunipea story yake, then it means she has trusted me with her information. So mimi nikikuja hapa I just share it out na watu wanaweza kusaidika. I'm just requesting, if you are watching this video, if you are watching this show, you share this video. Because ukitaka kuona huyo msichana, nimeweka link yake hapo hivyo, utamuona. Utamuona. Nilikuwa naogopa kama hiyo kitu inaweza kutolewa, lakini nilitaka kuonyesha watu kuna watu wanaumia chini ya maji. Kuna watu, huyo msichana ameumia chini ya maji. Niambie, wewe ni mgonjwa, umemaliza contract, you are being forced to stay in that house. Wewe ni mgonjwa, hataki kukupeleka hospitali juu yeye agency ya huko ni ya ndugu yake, wako related. Sasa wewe hakuna kitu chenye unaongea, unafaa ufanye kazi, wanakupinia down, you have to work. Ukijaribu hata hiyo kutapika ndio inanibo sana. Anasema hiyo ni tomato sauce ameenda akaweka kwa mdomo, na ukiangalia ni kohozi, ni kohozi ya damu bana. Yani hao watu they don't love us, that is a fact. What they like is our services. Wanatakanga tu atakusema wewe ni mzuri kama anaona kazi yako yenye unafanya, lakini si ati wanakupenda wewe as a person. So anaona this person hafai kuchoka, hafai kugonjeka, she's just lying everything. So huyu msichana akigonjeka, kabla hata hajaongea na ofisi, huyu madamu ashapiga. She has refused to work. This Kenyan maid mafiko yes. So anasema huyu Mkenya si mzuri, lakini msichana ameumia. Akiongea sasa na huyu agent wa Kenya, kama ni sijui ni hongo wanawapeanga, anaanza kusema msichana ni mbaya. So hata familia ikipigia agent anawablock. Tumeamua kusimama imara tukisema kama team strong, we are not going to keep quiet. Tuone agent anahangaisha msichana na mwenye alishamuuza pesa, yeye ako sawa. Msichana anahangaika. Hasa kama familia ya huyu msichana, niambie sasa, ule agent mwenye angekusaidia amekublock. Yule agent mwenye angesaidia huyu msichana client wake hataki kumsikiza, anaamini boss. Tuulize wale wenye tunafanyia kazi, Waarabu kazi, tuwaambie who they are, na wacha kuamini Mwarabu. Wewe Mwarabu ulimwamini kwa sababu alikuamini pia wewe, akakutumia pesa yake ukampea msichana, lakini wewe hujaishi na huyo boss ujue ni nini inaendelea kwa hiyo nyumba. So watu wasisimame ati una side, eh? Una side na boss na msichana wako mwenye ulituma kazi afya yake inaendelea kudhoofika. Caroline anasema great job ma'am. Aki ni wengi wanaumia huku na through you I believe many will be rescued. Amen. Hata mimi naweza taka hivyo. Mimi naweza taka hivyo. Nikiona tu mtu amerudi nyumbani. Kenneth Kipkemei anasema nimejaribu kucall yeye anakata call, but let me try ni call yeye na namba ya ofisi nione ka atachukua. Thank you. Huyo Felix achukuangi simu. Lakini mi najua saa zile maids hawajasafiri.
Mtu anakuuliza kama anakuambia medical imetoka, anatakupigia simu 20 times akitaka kuconfirm kama umechange mind. Utasafiri? Lucky mom, unajua ticket imekuja, unajua ticket iko ready, uko wapi? Unaweza pata mtu mahali penye unaweza lala Nairobi. Hapo sasa wanakutafuta mpaka unasema guys, yao agents ni wazuri. Fika Nairobi, hawakupei hata hiyo contract usome. Noel Nkundi, that is his brother. Kuna brother wake umemuona? So unafika pale kwa ofisi unapewa contract ama unapewa mtu anawasindikiza kwenda airport. Sasa ile saa mnaingia checking ndio unapewa hiyo contract, hata usomi. Unaona? Hata usomi hiyo contract. Unapandishwa ndege. Hapo sasa ndio agent ananawa mikono anasema now I'm looking for other new clients. Unamuona sana anakuja hapo kwa inbox yangu ananiambia like mom, I'm taking ladies to Saudi, if you can connect me with some. Sasa hapo ndio wako tu sasa ni wazuri. That is why mimi waambianga watu mimi I'm not an agent and I will not connect you hata ufanye nini. Like mom, uniconnect niende Saudi. No, I will just give you what happens there. I will just create awareness for you. You choose. Am I going there ama niache? But for me, ukiniambia ati nikupee agent, I don't know a good agent or a bad agent. Because agent wote karibu wote wanafanana. So sitaki mtu aniambie oh Lucky Mom ni connect na agent mzuri, alafu ukifika pale uanze kusema kama si Lucky Mom aliconnect na huyu agent singepitia hizi. Wacha mimi Lucky Mom nikijaribu nikitoka niende mahali naendanga na kivyangu. Shida ikinipata ni hivyo, lakini sitaki mtu aniwekee lawama. Our agents wamekuwa wabaya, most of them. Na mimi nikiweka agent hapa kwa mtandao, hata wewe ni nani, kuja kwa inbox yangu niambia ati toa hiyo clip, toa hiyo video, toa namba yangu, I will not. Kuna watu wengine tunaishi kwa mabonus days. Somebody like the Lucky Mom, mimi niko na days za bonus. I've been in Saudi Arabia na nimerudi. So nikisema mimi ni ex wa Saudi Arabia na mtu anililia ako Saudi Arabia, I know akilia anamaanisha nini. So watu wanapitia, kuna watu wanapitia shida. Like this lady anapitia shida sana. Happy World Recruitment Agents, tafadhali you need to rescue this girl. Ameshamaliza contract. Hiyo story ya kumuongezea ati juu boss amekufa tena aanze contract fresh, hakuna kitu ilikuwa imeandikwa kama hiyo. Contract yake original ilikuwa inasema anafaa kutoka Saudi Arabia March 2023. This is June. Nyinyi ndio mnafaa kumshughulikia aweze kurudi nyumbani. Hivyo ndio tunataka. Mi nataka tu nikikaa tu hivi nisikie mama yake anasema msichana wangu amepandishwa ndege, msichana wangu amefanyiwa hivi na hivi. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu. Lakini kutesa mtu wa binadamu, it's not good. Agents, hata hiyo pesa tutakuwa tunalia isiwasaidie pia nyinyi, kwa sababu sasa haja gani sasa mtu hajakukosea, mjapigana, ni mtu alikuletea chakula ukakula, maybe ulikuwa na njaa hiyo siku, umeenda ukanunua mahindi ukakula. Sasa huyo msichana amekuwa na shida, you don't care because sasa hana value tena. Hiyo ndio kitu inaniumanga sana. So I want to know, is there anybody mwenye amecall pia kwa one of the offices? If you happen to reach that madam, tell that madam to release that lady to go back to her country. She has finished her contract in Saudi Arabia and she's very sick. First, she should take her to the hospital. Hata kama atamjamia ati amepeana namba yake. Leo nimeamua kupeana namba yake. Mimi nilimtafuta mmoja akajam ati kwa nini nimepewa namba yake. Leo I've decided to share her number to the world. Atafutwe, arelease huyo msichana. Juu agents hawataki kuongea na hao mabosses. They want to lose clients. So hawataki, bora we uumie, lakini clients wao wakuwe sawa, ndio next wawatumie pesa. So sasa sisi kama maids wenye hatuna namna, sisi nani atatu maintain as clients? Because tutakuwa wasted. Tukirudi tutakuwa tumeisha. So hatutakuwa wa faida tena kwa agent wala boss. So that is why unapata most of them hawataki kuingilia hao bosses. Waambie tu simama imara na maid wako, sema my maid has finished her contract, I want her to come back home. That is my client. That is your client as an agent. I'm your client. Mimi ni maid na mimi ni client wako.
So unafaa kuside na boss ama client. Hamwezi kuwa mnatumia watu kama madoli tu. Juu sasa.